Umetupa Bwana, ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Niseme.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwani nashukuru.
Madhabahu umetupa, mtumishi umetupa, hata na watendakazi Baba umetupa. Baba niseme.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Sema neno moja kwa Mungu.
Niseme nini Bwana?
Kuna sehemu umetoka, kuna sehemu ulipo ni Baba niseme.
Niseme nini?
Hauna cha kulipa Mungu wewe.
Niseme nini?
Sema kwenye Mungu kila kitu ni Mungu.
Niseme nini Bwana?
Hapo ipo ni Mungu anakwambia.
Nashukuru.
Baba niseme.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwani nashukuru.
Amani umetupa katika nchi yetu, Rais umetupa na wabunge Baba niseme.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwani nashukuru.
Madhabahu umetupa, chakula umetupa, watu wetu umetupa, Baba ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwani nashukuru.
Asante kwa afya, asante kwa uzima, asante kwa amani, asante kwa chakula, asante kwa maisha mazuri, asante kwa watoto, asante kwa kazi zako.
Asante kwa amani, asante kwa upendo, asante kwa ulinzi, asante kwa amani, asante Mungu mwenye nguvu. Ni wewe Bwana anayetupenda, ni wewe Bwana anayetupa mavazi, ni wewe Bwana anayetupa kazi, ni wewe Bwana anayetupa afya njema. Ni wewe Adonai, ni wewe El Shaddai, ni wewe Elohim. Hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe kila kitu kwetu, ni wewe mfariji wetu Bwana, ni wewe kiongozi wetu Baba, ni wewe Adonai, ni wewe Bwana wetu Baba. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tuseme nini Yesu mbele zako? Bali tunasema asante Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Asante kwa utukufu, asante kwa Bwana. Asante Yesu, asante Baba yangu. Asante na Mtakatifu. Amani, umetupa afya. Ni wewe Yesu Kristo, ni wewe Mungu. Unastahili sifa na utukufu. Unastahili kuabudiwa Baba. Unastahili kuinuliwa Baba Bwana. Baba Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu. Sema amina kama raha. Shangilie Yesu kwa makofi maisha yako.
Amina.
Usiende kanisani kwa mazoea, bali tamani kuwa mpya kila siku, tamani kuinuka kila siku.
Amen. Amen. Amen.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa kucheza ni sasa. Siku ya furaha ni leo,
Ni leo,
wakati wa kucheza ni sasa, ni sasa, ni sasa, sio kesho, ni sasa.
ni sasa, ni sasa, ni sasa, sio kesho, Ni sasa, ni sasa,
Kila mtu ni sasa, kuendesha gari ni sasa, kujenga nyumba ni sasa, kuolewa ni sasa, kupata hela ya mtaji ni sasa.
ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa.
Niondolee vifungo vya kila aina, chochote kinachonisibu leo kiniachie leo, mizigo yoyote ya matatizo, ya magonjwa, matatizo yasiyoisha, leo yaniachie kwa jina la Yesu.
Chochote kiniachie leo, mizigo yoyote ya matatizo, ya magonjwa, matatizo yasiyoisha, leo yaniachie kwa jina la Yesu, kwa kufungua moyo wangu ili nihudumie wewe Mungu.
Nipo kufungua moyo wangu ili nihudumie wewe Mungu. Siku ya leo nisitoke na mizigo yangu,
Siku ya leo nisitoke na mizigo.
Niache mizigo yangu, mizigo ya magonjwa, mizigo ya umasikini, mizigo ya laana, mateso ya kila siku, Yaniachie leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Niache mizigo yangu, mizigo ya magonjwa, mizigo ya maskini, mizigo ya laana, mateso ya kila siku. Niachie leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Yesu, makofi mengi mengi, unakaa chini. Swali linakuja, huwa unaingiaje kwenye mwezi mpya? Siri hii Wakristo wengi hawajui, na hata walioabudu miaka mingi hawajui. Unapoanza mwezi, hakikisha unaupokea kwa maombi.
Amina.
Unapoanza mwezi, hakikisha unaupokea kwa mkesha. Haleluya! Maana kuna maandiko yanasema kila mwezi Mungu huachilia matunda mapya, huachilia baraka mpya. Ni sana kupokea mwaka umelala ndani. Unapopokea mwezi umelala, yaani tarehe 1 inapoingia huko kitandani kwako, mpendwa, mambo yote ya mwezi huo yatalala, hakuna kitakachosimama. Kwenye misingi ya huduma ya Shekinah Ministries for All Nations, tuna misingi ya kukesha kupokea mwezi. Tunavunja kila roho za mwezi mpya, tunavunja roho za mauti, roho za ajali, roho za magonjwa, tunazitisha ili mwezi unapoingia tunaingia kwa kishindo cha Bwana majeshi.
Amen. Amina.
Amen.
Amina Baba.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lakini huduma ya Shekinah Ministries for All Nations, Shekinah maana yake ni uwepo wa Mungu duniani. Kwa Kiswahili ni neno la Kiebrania Shekinah ambalo linamaanisha utukufu au uwepo wa Mungu duniani.
Amina.
Ndio maana hapa tunasifu sana, tunaabudu sana,
Amina.
alafu maelezo kidogo, upako mwingi. Kupitia kusifu watu wanafunguliwa humo.
Amina.
Na mimi huwa sigusi mtu kwa mikono yangu. Malaika walioko hapo watakuja kugusa kuponya ukiinua imani.
Amen.
Haleluya.
Amina Baba.
Lakini huduma ya Shekinah Ministries for All Nations ina matawi kadhaa nje ya mataifa.
Amen.
Na mimi ninayeongea ndiye overseer.
Amen.
Mimi ni mwangalizi na mwanzilishi wa huduma hii.
Amen.
Nasema tena, pokea nguvu ya kuendelea kwenye wokovu wako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Somo langu linaitwa faida ya kufanya uinjilisti. Somo langu linaitwa walioko nje ni wengi kuliko walioko ndani. Hawawezi kuingia ndani. Umeokoka ili ukawalete walioko nje waje ndani. Amen. Unapopata neema ya wokovu, ni neema ya ajabu sana, na neema ya kufurahia. Unapoibeba hii neema, manake hakikisha wanaokunywa pombe, wanaofanya uzinzi, walevi, wezi, watu wabaya, watu waovu, wafanya fujo, wenye matukano, wewe walete wapi? Ndani ya nani? Ya Yesu. Kuna baraka nyingine ili Mungu aziachilie kwenye maisha yako. Ni wewe ukileta watu kutoka nje ukawaleta ndani, Mungu anakufungua kifungo chako. Rudia. Kuna watu wengine Mungu hata kaa wabariki. Kuna watu wengine Mungu hata kaa wape uzima. Kuna watu wengine Mungu hata kaa awape amani kwenye moyo wao, kwa sababu wameokoka lakini hawataki kuwaokoa wengine. Haleluya. Unapookoka sababisha, yani wewe ni kisababishi cha wengine kumjua Yesu. Wewe ni kisababishi cha wengine kuwaeleza mambo ya Mungu aliye hai, habari za uzima. Kuna watu wanakunywa pombe, kuna watu wanateseka mabarabarani, kuna watu wanaiba, wanauawa, kuna watu wanalishwa madawa ya kulevya, Mungu hapendi hao watu wateseke, isipokuwa wewe umepata neema ya wokovu ili waonyeshe njia ya kuingia langoni kwenye lango takatifu la Mungu aliye hai. Leo nakufundisha somo hili, ni tafasiri ya mwezi wa tano. Maana mwezi wa tano mimi utaingia nikiwa siko katika taifa hili, niko nje ya nchi, nje ya nchi. Ndio nakupa maelekezo leo ili uelewe definition ya mwezi wa tano. Mwezi wa tano, ili upokee baraka, hakikisha unaleta wengi ndani ya nyumba ya Mungu. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi wachache. Mimi nisingeletwa ndani ya nyumba ya Mungu, singemjua. Mimi kufungua, nani angekusaidia? Kuna mtu unamwacha anataabika, kuna mtu unamwacha anateseka. Huyo unayemwona barabarani huyo, laiti ungemweleza habari za wokovu, habari za maneno ya Mungu aliye hai, angekuja ndani ya kanisa, angefunguliwa. Saa ingine
Amina.
maandiko anasema kwamba utasimamaje mbele? Yesu anasema nitakubarikije ikiwa huna hata tunda moja? Tunda moja ni nani? Tunda moja ni mtu uliyemuokoa kutoka kwenye uharibifu aingie kwenye neema. Praise the Lord. Waraka wa Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Hakawii kuitimiza ahadi yake. Yaani Mungu hakawii, hachelewi kuitimiza ahadi yake. Atatimizaje ahadi? Pale unapoyafanya mapenzi yake, pale unapothubutu kuugusa mwili wake, pale unapothubutu kuifanya kazi yake. Leo unataka Mungu akutimizie ahadi ya wapi? Ya wapi? Haujafanya kazi ya Mungu, haujafanya mapenzi ya Mungu. Mungu ataitimiza ahadi yake kwako ikiwa unajituma kwenye kazi ya Mungu. Haleluya. Sema amina, acha kushangaa. Watu wengine mmepewa wito ndani yenu, lakini nyinyi kazi yenu ni kupaka makeup na kwenda kuwadolishia wanaume barabarani. Sura ulionayo umeumbiwa, Mungu amekuseti, amekuumba kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Amina.
Watu wakiona huo urembo wavutwe wengi kuja kwa Kristo.
Amen.
Amen.
Amina Baba.
Lakini wewe unataka Mungu atimize ahadi yako for which? For what purpose? Ikiwa haujafanya kazi yake. Maandiko yanasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, kuvumilia kwenu, maana hapendi hata mtu mmoja, hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Amina.
Hao unaowaacha nje, Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wafikirie nini? Toba. Wewe umeokoka, mchumba uliye naye hajaokoka, anakunywa bia eti unamwacha. Badala ya kumfanyia uinjilisti aje kanisani, eti unasita, nikimuonyesha mimi nimeokoka ataniacha. Una shida gani? Bwana hapendi hata mtu mmoja apotee.
Amina.
Je, umewapoteza wangapi wewe kwenye mikono yako? Mwezi wa tano ni mwezi wa kuwaleta wengine ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Mimi nisingeletwa usingeniona. Mimi nimekuwa msaada kwa watu wengi sana. Sijaanzia huduma hapa mimi. Nimeanza huduma miaka kadhaa, kote nimepita. Na kote huko na watoto wa kiroho nimewabatiza, wakazaliwa, wakafanikiwa, wengine wana magari, wengine wana hoteli, wengine walikuwa matasa miaka 20, wana watoto, wengine walikuwa wana amani kwenye ndoa zao, wana amani. Nini? Kwa sababu nimekuwa msaada kwao. Na wewe unaita mtu mmoja awe msaada kwa wengine katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema amina kama Rabi.
Amina.
Kazi ya Mungu haihitaji usukumwe. Kazi ya Mungu inahitaji uamue, uchukue hatua.
Unasema mimi najua kuimba, unaimbaga tumo ndani kwako, si uje ushike mic hapo. Nani kakuzuia? Lete kipaji chako. Nataka nikwambie, mbinguni hautaenda kuulizwa ulikuwa na magari mangapi, ulikuwa na nyumba ngapi, ulikuwa na watoto wangapi. Utaulizwa, je, kile ambacho niliweka ndani yako ulikifanyia kazi? Hivyo tu. Kila mmoja Mungu amemwekea kitu ndani. Mwingine ana sauti ya kuimba, mwingine ana sauti ya kuhubiri, mwingine unasikia sauti ya Mungu unapuuzia. Unasikia sauti inakupa maelekezo unapuuzia. Mwingine unaota ndoto eti unawatoa watu kwenye maji. Unaota ndoto unavua samaki. Unaamka asubuhi unasema na ndoto ile ni ndoto tu. Ndoto tu. Hiyo ni kazi ya Mungu, umepewa kuvuna wengine waje kwenye wokovu. Mwingine anasema yaani mimi nikiongea hapo ananisikilizaga sana. Yaani watu wote wanakuja kuniomba ushauri mimi. Wewe ni mtumishi, kakusanya watu wengi, maneno yako yabadilishwe, yaanze kufundisha watu wabadilike, wafuate mienendo ya Mungu aliye hai. Sema amina kama nabii. Mbinguni hutafika uulizo ulikuwa mrembo. Hiyo kitu haiko. Mungu amekuweka duniani kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Na ukiona hili somo linakuja, kinachofuata ni fimbo. Ukiona Mungu amenipa somo hili, kuna watu mmekataa kumtumikia Mungu, mtanieleza. Kwa somo ni mbaya sana. Puuzia. Amefunua unavuna samaki, unapuuzia. Amefunua unaokoa wengine, unapuuzia. Amefunua unawatetea wengine mahara, unapuuzia. Amefunua unasoma neno, unapuuzia. Amefunua unaomba, unapuuzia. Amefunua unaimba kwenye mikutano, unapuuzia. Eti unasema bado bado. Nataka nikwambie gharika la Mungu linakuja, ghadhabu ya Mungu inakuja kwa ajili yako wewe mwanadamu mwenye kiburi. Mungu atakupiga mpaka ueleweke tu.
Amen.
Chukua hatua ya kumtumikia Mungu.
Amina Baba.
Mungu ndiye anayekuchagulia maisha. Maisha uliyoyang'ang'ania ya ugali, ya kushibisha tumbo na kwenda chooni hayana maana. Hangaika na maisha ya kutafuta kula, kula na kujisaidia, kula na kujisaidia. Nini? Umesahau wito. Ungefanya kazi ya mhubiri na maisha yako Mungu angeyanyosha. Usingepitia magumu, usingepitia mateso, chochote angekuletea. Maana amekuita, anajua ule nini, anajua uvae.
Amen.
Mimi namtumikia Mungu.
Amina Baba.
Amen.
Amen.
Mimi sio mwajiri, mimi naishi kwa imani.
Amina.
Kwa sababu namjua aliyeniita. Kwa ujasiri, pasipo kuogopa wachawi wala waganga wa kienyeji. Injili inasonga mbele.
Amina.
Wewe unaogopa? Huwa naota naimba, mtumikie Bwana. Haleluya. Nataka nidili na hiki kizazi, hiki kizazi ambacho Mungu lazima sharti uanze kwenye maisha magumu, kulala njaa. Yaani Mungu anakupima viuno kwanza. Je, utaweza kustahimili? Haleluya. Sema amina kama la. Sema amina kama la. Maisha ya watu wengi yamefinyingiliwa kwa sababu ya mioyo yao mibaya.
Amen. Amina Baba.
Usiishi na mtu nyumbani kwako alafu huyo mtu ukamnyanyasa. Mara nyingi tumeona kwenye familia watoto wa boss, yani watoto mwenye nyumba kama ana hela anawanyanyasa hao wengine. Yaani watoto wenye nyumba yule, wakija watoto mwingine wanaanza kunyanyasa watoto mwingine. Ndogo. The prophet is saying, usije mnyanyasa mgeni nyumbani kwako, utapata laana.
Amina.
Usije mwambie aliyefiwa aende kwenye kaburi la mama yake. Mpendwa, hiyo dhambi inaandikwa kwa kalamu ya chuma mbinguni.
Amen.
Hainaga msamaha hiyo. Kwa sababu unayemwambia hivyo na yeye hakupenda mzazi wake atoke duniani.
Naye alipenda awe kama wewe.
Amina.
Iweni na huruma kama ya Yesu nyinyi wanadamu.
Amen.
Nimeweka vizuri?
Amina.
Yaani kama ni mzazi unacheka na yule anayeleta mwanangu, mwanangu, utaharibu uzao wako wote.
Amina.
Wewe chekelea. Haujajua. Mimi najua mapito ya hii dunia. Na bahati mbaya Yesu alisema malipo ni hapa hapa.
Duniani.
Shika hii pointi ya mwisho, neno la kinabii hapa inasema hivi: mtu anayechelewa kufa, yaani ni mgonjwa, ni dhaifu na amechoka, kila siku anaumwa lakini hafi, huyo anapewa adhabu na Mungu kwa sababu ya mabaya aliyoyafanyia wengine.
Amen.
Kufa ni pumziko, kufa ni sheria, na kufa ni kubebwa ni shetani au na Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Ndio maana ni mtu mjinga pekee anaogopa nini? Kifo. Bali kunasema kufa ni Kristo, kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida. Ukiona kuna kabibi nyumbani kwenu kwenye ukoo, yaani kanaalisha kapo tu, kanaumwa kapo tu, kapo tu, kana miaka 100 sina ngapi, acheni kujivunia eti oh, najiunganisha na hiyo miaka yako, unajiunganisha na laana.
Amina.
Miaka ikizidi ni matatizo. Simaanishi vifo vya kichawi, namaanisha vifo vya hakunaga anayewadhulumu yatima eti akafa mapema. Haipogo hiyo. Fuatilia. Mtu yeyote anayewadhulumu yatima kiwanja, nyumba au chochote, akadhulumu mtu mpaka huyo mtu afe, atazeeka anaumwa pale pale, yupo pale pale mpaka Mungu mwenyewe amua aondoke. Maana yake kufa ni kulala kama unavyolala usingizi.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Nasikia hii sauti inaniambia kwamba acha kunyanyasa watu unaoishi nao.
Amina Baba.
Ni Mungu amekupa wewe hujui. Yaani Mungu amekuletea huyo mtu hana lolote, hana ramani. Saa nyingine anakunywa pombe, saa nyingine ni malaya sana, saa nyingine ana wanaume watano. Mungu amekupa umfundisha awe bora, haja kuinua wewe.
Amina.
Wewe unaanza kumfukuza eh? Toka, nenda, tena nini? Saa nyingine unatumia mwanao kumfukuza huyo mtu nyumbani kwako. Mimi huwa nafichua.
Amina.
Mimi huwa nafichua.
Amen.
Narudia. Usiruhusu mgeni aliyeingia malangoni pako akaondoka vibaya.
Amina Baba.
Ateseka. Shida mnaliingia ugali. Ugali kinyume chake nini? Daudi alisema nani? Paulo alisema ni mavi. Pilau kinyume chake? Juisi kinyume chake? Maji kinyume chake? Chipsi kuku. Wewe unafukuza watu kwao kisa mavi. Tokeni kwangu, mnakula sana mavi. Unanyanyasa watu kisa mavi. Naongea lugha ngumu, sio lugha ngumu, ndio ilivyo.
Amina Baba.
Kwani ukila natoka pilau? Unaficha chakula, yani watu ukiwaona unaficha mavi. Eti chakula kimepungua, huyu tumfukuze. Eti anaongeza idadi ya kula, wana ningekuwa nalingia hapa kanisani. Na mavi unapeleka chooni, alafu baadaye hao waliomo chooni waenda kukutafuna wewe mwenyewe. Wanakusubiri wapi? Pale hivi. Tena uende na hips, mama wataimba haleluya. Wataanza na paja la kwanza wiki ya pili. Tena uingie na ubongo ambao kufanyia kazi, kufanyia shughuli duniani, wanasema ni mtamu. Ulikuwa ukiulizwa unajua maana uinjilisti? Haujui, nyosha mikono. Unajua hujui, nyosha. Kama unajua nyosha mikono. Kama hujui nyosha mikono.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Mwambie jirani yako, wewe ni mavumbi. Utakufa siku moja. Acha kulinga. Saidia watu. Tengeneza watu.
Amina.
Shida wewe ukikaa na watu unaanza kuwachambua. Pole, mwambie jirani yako pole. Pole. Mimi nilipokelewa mpaka leo nakaa na watu. Tangu miaka hiyo mimi nakaaga na watu. Nakaaga na watu. Wengine wananifanyia mabaya, lakini nakaa na create. Chochote Mungu anakiruhusu kitokee. Chochote Mungu anakileta ndani. Kusudi kubwa la Mungu kuleta hapa duniani ni kumtumikia Mungu, mengine ni ziada. Narudia, kusudi kubwa la Mungu kukuleta hapa duniani ni kumtumikia Mungu, hayo mengine ni ziada. Si kuolewa, si kuzaa, si kuolewa, si kuoa, si biashara, si duka, si nyumba, si gari, si kampuni, si nini, hayo yote ni ziada. Kuna kwaya moja iliimba mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu, mahangaiko na zimewafanya mahangaiko
Mahangaiko kila siku
na shughuli zimewafanya
wanadamu
mahangaiko
hangaiko kila siku
na shughuli za zimewafanya.
wanadamu Mungu wao. Mathayo 28:19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu.
Basi nendeni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kitabu cha Mathayo ndicho cha mwisho, ndicho ambacho Yesu alihitimisha, akaacha usia. Hakusema nendeni mkalete magari, si mkaolewe, si mkaishi Mathayo, bali utafuteni kwanza ufalme wa nani, na hayo mengine na hayo mengine hujawahi kuzidishwa, isipokuwa umekuwa ni mtu wa kuzidisha mateso tu, umekuwa ni mtu wa kuzidisha magonjwa tu. Kwa sababu gani? Upo kinyume na sheria ya Mungu, upo kinyume na makusudi ya Mungu aliyokusudia kwenye maisha yako. Ni lazima uweke agano na Mungu la kumtumikia Mungu. Ukiwa Mkristo kama hauna agano ni zero. Ukiishi maisha ambayo si ya agano, utakuwa ni mtu wa mashambulizi kila siku. Mara unashambuliwa magonjwa, mara ndoa, mara mume haeleweki, mara watoto hawaeleweki, mara biashara haieleweki, watu wanakuahidi vitu hawatimizi, mashambulizi ya magonjwa mengi, kwa sababu huna agano na Mungu. Agano ni mlinzi wa maisha yako. Huwezi kumtumikia Mungu kama huna agano. Ni muhimu sana uweke agano na Mungu. Unapoweka agano, ndani ya agano ndipo Mungu anaongea. Kabla ya Ibrahimu Mungu kumbariki, Ibrahimu alimwambia Mungu, Mungu alimwambia Ibrahimu aweke agano kwanza, ndipo ambariki. Hakuna baraka inayodumu kama haina agano. Ndio maana unabadilika, yaani hauna baraka za kudumu kwa sababu hauna agano linalolinda baraka zako. Watoto wanafariki, hauna agano linalolinda watoto. Haribika, mwanaume kapata mwingine, Kwa sababu hauna agano linalolinda moyo wako, lazima unyang'anywe na wengine, haijalishi unapodoaje. Haleluya. Sema amina kama la.
Amina.
Sema fire. Sema Yesu nisaidie sana.
Yesu nisaidie sana.
Unapoishi maisha ya agano utalindwa.
Amina Baba.
Unapoishi maisha ya agano utatukana wachawi na hawatakudhuru. Si una agano na Mungu?
Amina.
Sasa nenda kawatukane, utanyolewa nywele asubuhi, usiku. Ukiamka asubuhi na upara upande mmoja. Si hauna agano? Paulo anasema, kwa nini mmo kwenye matatizo kila saa? Kwa nini mmo kwenye mifungo kila saa? Yaani kuna wengine kila mwezi ukiingia ni magonjwa, baba, mama, mtoto ni magonjwa. Yaani kuna familia ukipata hela za maendeleo anaanza kuugua mtoto. Akipona mtoto anakuja mama, anakuja baba, anakuja si nani. Pengine ukipata fedha hafanyi mipango. Yaani alikuwa na mipango mingi kweli kabla hajapata fedha before. Na nitafanya hivi, tanua na hiki, tajenga na hapa, tafanya nini? Hela imepatikana tu, pa! Mawazo yote yakafutwa. Akaona kwanza akanywa mbili tatu. Amekunywa mbili tatu akapitiliza 18. Amerudi na 8,000 nyumbani. Ndio mawazo akafunguliwa. Nitaka nikanunua nyumba. Basi anaanza kujitia moyo. Basi nikipata wakati mwingine nitafanya. Unapokosa kuishi maisha ya agano, tarajia kufeli kwenye kila nyanja. Lazima uweke agano la kuleta watu nyumbani mwa Bwana.
Amina Baba.
Lazima uweke agano la kumtumikia Mungu.
Amina.
Lazima uweke agano la kumtolea Mungu.
Amen.
Kuna watu waliweka maagano ya kutoa hela za umeme hapa, waliishia njiani. Hawakumdanganya mimi, walidanganya Mungu iliyoko mbinguni. Mungu iliyoko mbinguni ilidanganywa. Haleluya.
Amina Baba.
Sio mimi. Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Usiweke agano kichwa kichwa. Mimi na agano la kumtumikia Mungu, na baraka nazipata kupitia kumtumikia nani?
Mungu.
Chochote kizuri kwenye hii dunia kina chanzo. Unaweza ukatamani chanzo cha mwenzako, kumbe hujui kimetokanaje. Haleluya.
Amina Baba.
Ukitamani unazama vibaya, unateseka vibaya, kwa sababu hujui siri yake. Hata urembo nyinyi wa dada ni siri. Maisha mazuri ni siri. Wote tuko Lumala, wote tuko Tanzania, wote tunapumua hewa ile ile, jua lile lile, hela ni ile ile, lakini mbona wengine maisha magumu, wengine mbona maisha mazuri? Utofauti ni ile siri uliojiwekea kwenye mafanikio yako ni ipi, na unaifanyia kazi, unaitii hiyo sheria. Kama upande wa pili wanaweka maagano kwamba kila mwisho wa mwezi lazima aende kwa mganga wake. Amen.
Amina.
Kila mwisho wa mwezi akatoe sadaka, anatii kila mwezi, huyo mtu asifanikiwe? Eh? Wewe una agano hilo? Yaani wewe unaamka tu kumekucha na leo, unamimina chapati, unamimina chapati, mimina. Mezani hapo umetengewa chapati 8 kwenye sahani. Na unazipiga kwa mkupuo 4 4, unazikusanya kama karatasi. Ukimaliza hapo unalala. Saa 6 ugali, unalala. Saa 1, saa 2 wali, unalala. Wewe una maisha ya kushibisha tumbo. Wengine wana maisha ya kupambana.
Amen.
Hawataki kula mpaka kieleweke.
Amen.
Hawataki kulala mpaka kieleweke.
Amen.
Nikipata hela lazima nizoee. Yaani ukipata hela unaenda Rock City Mall. Unaenda Gold Crest. Nipe chai 2000. Na una maisha ya chini. Hata mbingu zinaona wewe ni taila. Haleluya. Haleluya. Ndani na uchini.
Amina Baba.
Kuna muda manage hela yako, tunza hela yako. Kuna muda lala njaa kidogo ili utunze fedha ufanye mipango mingine, maana tumbo halijawahi kuridhika.
Amina.
Kuna mtu akipata hela, yaani jinsi anavyoishi maisha anayoishi, anavyovitumia kwenye mwili wake ni tofauti na maisha yake. Utakuta anatumia losheni 70,000, alafu maisha anayoishi ni ya kulala kwenye mkeka. Cheki itaila hiyo. Kwenda huko na urembo wako. Sisi tunakuona kama Asha, haleluya. Tunakuona kama Enoko aliyepaa kwenda mbinguni. Yaani yuko lazi aende leo City Mall akanunue vigodoro aweke kwenye makalio. Eti naye atikise, eti tunaenda na wakati. Kwa habari ya kizazi cha sasa.
Amina.
Wadada ndio muulize huyo dada unao wangapi? Atakwambia. Hapo. Wanaume poleni sana. Yaani poleni wanaume na wako huko.
Amina.
Yaani unaambiwa unapendwa, unapendwa. Kana chat na wewe usiku kucha. Kakitoka hapo kanaingia kwa mtu mwingine kuongea naye. Unajua ndio kila kitu. Sina mwingine kama wewe. Kadada malaya.
Moto ongezeke.
Kadada malaya hapo sema vile. Kanaongea alafu mchana ndio kanalala. Yaani mchana kafanyi kazi. Yaani mchana ndio usiku kwake. Kanaweka bando. Hiyo akiona alivyokuwa anaona nyuma, kumbe alikuwa ni magodoro. Kuelekeza mwili kwa tamaa zake.
Amina.
Amen. Amen.
Amina. Amina baba.
Sema amina kama nani?
Amina.
Kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 5. Kama unasoma nini?
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Na mbingu, unaona? Nani kwa dhabihu? Na mbingu zitatangaza haki. Unaona kama mawingu yanasafiri eh? Unaona yaitagaje? Eti yanatafuta mvua. Hayo mawingu nao yanaga yanaenda hivi, yanaenda hivi, yanapeleka habari za watu. Mtu aliyeweka agano hata kama akienda Ulaya lazima atabarikiwa tu. Hata kama akienda mkoa jirani lazima atabarikiwa tu, kwa sababu mbingu zinapeleka taarifa kwa ajili yake. Mbingu zinapeleka taarifa yake kwenye ule mji kwamba huyu afanikiwe asiteseke. Kwa definition kubwa ni nini? Walio na agano ndio wanaobarikiwa. Kama umeokoka hauna agano, zero. Sahau kuhusu kubarikiwa, utapoteza muda makanisani. Maana maandiko yanasema Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza, ambalo ni agano. Weka agano leo hii la kumtumikia Mungu. Weka agano la kujitoa hata kuja kufanya usafi kanisani. Weka agano la kutuwekea hata umeme kanisani. Weka agano la kuja kupalilia hata kanisani. Weka agano la kutoa sadaka kila mwisho wa mwezi au kila mwisho wa wiki. Utaona utakavyobarikiwa. Kwa hiyo watu wengi mmezuilia baraka zenu nyinyi wenyewe, hamjataka. Mbingu zipo wazi kukubariki. Shida unaweka agano huku unaangalia tathmini, mbona sibarikiwi sasa? Agano inatakiwa unapoliweka linakuwa endelevu. Sema endelevu. Sema endelevu.
Endelevu.
Mungu hufanya kazi na watu wanaoweka agano na yeye, kwani aliagiza na hapendi hata mtu mmoja apotee. Haleluya.
Amina.
Kumleta mtu kanisani kuna faida. Mungu hushusha nguvu yake katika madhabahu. Hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Kuna watu wengine Mungu hata kaa awabariki mpaka wafanye kazi yake. Nimeeleweka?
Amina baba.
Ukiona unafanya kazi huko haziendi, unagusa hiki hakiendi, rudi kumtumikia Mungu mpendwa. Utapoteza muda duniani. Sema amina.
Amina baba.
Furaha ya Mungu ni kuona mtu mmoja mwenye dhambi ametubu. Hiyo ndio furaha ya Mungu. I can say that. Furaha ya Mungu ni kuona mtu mmoja mwenye dhambi amefanya nini? Ametubu.
Wangapi unawatoa nje waje ndani na wanatubu wanamtumikia Mungu? Amen.
Amina Baba.
Tuangalie, zipo faida tano za kufanya za kuwatoa walioko nje waje ndani. Andika hivyo, faida tano za kuwaleta walioko nje waje ndani. Unapowaleta walioko nje waje ndani, kuna faida, na hizi ndizo faida Mungu anazokupa. Namba moja, unapofanya kazi ya uinjilisti au unapofanya uinjilisti, maana yani kuwatoa walioko nje waje ndani, maana yake ni kufanya uinjilisti. Haleluya. Namba moja, unapofanya uinjilisti, Mungu anakulinda na maadui zako. Yaani unapochukua jukumu la kuwaleta wengine walioko nje waje ndani, hakuna adui atakayekugusa, kwa sababu tayari mboni, jicho la Bwana linakuwa juu yako kukulinda kila unapoingia na kutoka. Kwa hiyo Mungu hataruhusu mfanyakazi wake anayefanya kazi yake kwa uaminifu eti maadui wa mzuru. Mungu hana biashara hiyo. Haleluya. Namba mbili, Mungu anakuheshimu. Unapowaleta walioko nje kuja ndani, Mungu anakuheshimu. Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Unaona? Mungu atakuheshimu na atakuheshimu katika mema. Ndio chukua sasa hatua ya kwamba watu wameokoka lakini hawaheshimiki. Yeye ana Mungu lakini anatukana na Mungu wake. Mungu wako mpumbavu tu kwenda huko, na anayemtukana ni mganga wa kienyeji, na anayemtukana anavuta ugoro, na anayemtukana ni mvuta bangi, na anayemtukana ni mlevi. Haiwezekani mjumbe wa Mungu mtukane alafu ishi. Lazima ukimtukana jioni yake lazima upigwe pigwe na Mungu aliye hai. Wakati niko Songea nafanya kazi ya Mungu, sijaoa wakati huo, niko single. Nimepanga stori na ubiri, mama mmoja jirani akatukana, tumechoka na maombi yenu, wapumbavu sana nyinyi. Sikujibu, nilihisi tu kuumia moyoni. Haikutosha, akaponda na jiwe. Alipoponda jiwe likadondokea sabufa ile ambayo tulikuwa tunatumia sabufa. Mimi sijaanza kusifu leo kucheza hivi. Hata wakati sina vyombo nilikuwa napiga ngoma nacheza. Amen. Akarusha jiwe. Watu wakasema, kasema acheni tulie. Tukaendelea na ibada mpaka saa 9, nikatoka, nikapiga magoti, nikawasilisha kazi ya Mungu. Asante umenitumia, nimefanya kazi yako. Pokea sifa na utukufu. Nimemaliza. Hata sikuongea neno juu yake yule mama mbele ya Mungu. Nilikaa tu kimya. Alijiona ni mjanja siku mbili. Siku ya tatu nilisafiri kuja Mwanza hapa. Siku ya nne nikapigiwa simu kwamba kuna mvua, yani kuna wingu la mvua limetanda kwake. Yaani huku juu afu mvua afu wingu liko nyumbani kwake pale kwenye bati lake. Afu upepo kaanza pale pale. Ilinyesha mvua kwake, ilihakikisha nyumba yote imeangushwa, vitu vyote vimeharibika. Ilikuwa ni maajabu mpaka watu walirekodi wakarusha kwenye matukio. Niliporudi Songea, yule mama alikuja kupiga magoti kuomba msamaha. Nisamehe, sikujua. Akanyenyekea. Huyo ndiye Mungu. Nataka nikwambie, kama unamcha Mungu na unatukana na wapagani, yaani unamcha Mungu na waogopa wenye mali za majini, wenye mali za kafara, kwa sababu huzijui kanuni za kukaa na nani? Mungu. Kanuni ya kwanza kukaa na Mungu ni utakatifu. Kanuni ya tatu uaminifu. Kanuni ya wamama wengi mna matatizo sana kwenye miji yenu. Wamama fire, haleluya.
Mama anaweza asikae na watu kwake watano. Ni changamoto. Hawapatani. Unaniona mimi nilivyo hapa? Hapa kuna watu nawapenda wanafanikiwe, mwende kiwango kingine wote. Huo ndio upendo wa Mungu sasa. Muone na Mungu wake anajidai. Yaani akishaongea hivyo ndani ya dakika 5 apatwe na kwikwi. Ili amjue unayemtumikia sio wa kawaida. Sema amina. Kuna mtu alikuwa ananifuatilia wakati na safari fulani. Kuna gari ilikuwa inanifuatilia nyuma usiku. Nilikuwa na drive gari saa 5 usiku. Kuna gari ilikuwa inanifuatilia nyuma, plate number ilikuwa si ngapi hivi. Ni gari ya zamani D. Ya gari za D ni za zamani. Usajili wa zamani. Sema amina. Ukiona gari imeandikwa D ni ya kisasa. Akawa ananifuatilia. Nikipunguza mwendo na anapunguza mwendo. Nikiendesha sana anaendesha sana. Mcheze naye atakuitikia. Nikapunguza mwendo akapita. Nikaongeza speed 80. Nikakuta gari imepaki mbele. Nikashtuka afu niko peke yangu kwenye gari. Nikasema nikahofia usalama wangu. Nikapita. Nilipopita na akaingia nyuma yangu. Ni hatari. Tena hiyo kitu ilianza nikiwa Bunda. Ilitokea Bunda bana. Kaendelea. Mko mbele kuna petrol station. Akaingia petrol station, nikajua anaweka mafuta. Nikamcheck kwenye setimila, akazunguka petrol station. Akaja tena nyuma yangu. Sasa hapa nikaangalia mbele mapori mapori itakuwaje? Nikamwambia Mungu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nikifa na unipokee. Nikafunga mkanda, nikaenda spidi 80. Nitakayempitia nikifa na nife. Nikaenda kwa mbele nikakuta beria ya maskari. Unaendesha gari kwa spidi sana. Nikapunguza, kufungua kioo. Afande akakagua gari. Akasema okay, fungua buti. Nikamwambia afande, kuna gari linanifuatilia ndio maana kwa spidi. Nahofia usalama wangu. Gari gani iko hivi kama alama 4 hivi. Ya kijivujivu. Oh, sawa. Namba plate namba yake hii hapa. Basi uwe salama, wewe nenda. Tutaikamata hapa vile. Sema amina. Nikaendelea safari. Nikaenda hiyo gari sikuiona kwa mbele. Nikaenda zaidi, kumbe ilizunguka tena. Nikaiona tena mbele yangu. Nikapiga hizi taa za salamu hizi. Tete. Na yeye kapiga, akajua sio mtu mzuri. Anatafuta huyo. Sasa nikabadilika. Kaambia Mungu unanijua. Sina hila wala ubaya, mimi ni mtumishi wako. Nataka huyu anayenikosesha amani barabarani apotee. Nikapita na akapita nyuma. Bahati nzuri ukawa na basi limeandikwa Kisile. Nikapunguza mwendo, akaomba kupita, akapita. Nikasema kama unavyonipita ukapotelea huko huko. Nanipa hofu mtumishi wa Mungu, niko rohoni. Naendesha gari kwa raha. Alafu ni kama pressure hapa. Hai. Sema amina. Nikaendesha sikumuona, nikaenda sikumuona, sikumuona. Kwa mbele nikakuta tochi na maskari. Tochi. Kuna watu wengi. Nikafungua kioo nasema pitia huko. Afande kwema, kwema kuna nini? Kuna ajali hapa. Ajali? Ajali gani? Nikafika nikaweka double hazard, nikashuka nikaangalia. Gari iliyopinduka ni ile ilikuwa inanifuatilia. Huyo ndiye Mungu. Mungu wangu anamjibu hapo. Nikasema Bwana ulimleta shetani naenda naye. Nikawa na amani. Nikaweka na wimbo pale, amani, amani ya Bwana, amani naipata kwa Yesu, amani, amani, hey, amani naipata kwa Yesu.
Yeyote anayekosesha amani lazima aanguke kwa jina la Yesu. Lazima aanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Kanyaga chini, sema fire. Sema iwe ni jirani yangu, iwe ni ndugu yangu kwenye ukoo, iwe ni shangazi yangu, iwe ni mjomba wangu, kwa jina la Yesu. Anza kumwangusha ndani ya dakika 5. Hebu omba, omba, angusha kile anayekosesha amani. Toa! Lakasaka goria baraka bubu zinderere. Anza kuangusha yeyote anayekosesha amani, yeyote anayekufuatilia kukuharibia, yeyote anayekufuatilia kufunga maisha yako. Hebu anza kumkosesha amani, anza kumkosesha amani, anza kuangusha, anza kumwangusha, anza kumwangusha.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Angusha, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote anayekukosesha amani, angusha, angusha, angusha kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa, kwenye kazi, angusha, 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 angusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, angusha kwa moto na kwa damu.
Mwangushe yeyote anayekosesha amani.
Yoyote yule kwa moto na kwa nani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwangushe, mwangushe huyo adui anayekukosesha amani kwenye maisha yako, mwangushe leo, mwangushe leo, awe ni shangazi, iwe mjomba, mama mdogo, mwangushe leo. Kwa jina la Yesu Kristo, mwangushe, mwangushe, mwangushe.
Plani zako unakosesha amani, unatembea kwa uoga, unacheza kwa uoga, unalala kwa uoga, unaishi maisha ya uoga. Huyo anayekosesha amani, hebu anza kumwangusha leo katika jina la Yesu. Mwangushe mwezi wa 5, mwangushe mwezi wa 5.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nenda ukamwangushe mwezi wa tano huyo anayekukosesha amani juu ya maisha yako, mwangushe kwa jina la Yesu Kristo, mwangushe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwangushe kwa moto na kwa nani, mwangushe, mwanguka kwa jina la Yesu Kristo, mwangushe, mwangushe.
Sema fire.
Kutoka 23:22 nasema, lakini ukiisikiza sauti yake
Ukisikiliza sauti yake ukaishika kweli
kweli na kuyatenda yote ninenayo,
na kuyatenda yote anayonena Mungu,
ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako.
ndipo Mungu anasema atakuwa adui wa adui.
Amen.
Nataka nile ndizi zimekaangwa, chipsi, soda ya baridi, nyama pembeni, yai, mayai ya kienyeji, ya kizungu, ya kienyeji yaliyowekewa vitunguu vingi. Nifurahie maisha.
Amen.
Tena mwingine aje anitese kwenye vya kwangu. Yaani jasho langu lije linitese tena. Tena naye nitesa ni mwingine. Yaani atokee tu mtu from there aseme hapa ili kanisa ni la kwangu. Hii hali zina mgogoro nayo. Yaani kabla hujasema mgogoro chini. Unajua mimi nilipambanaje? Sema amina.
Amen.
Atokee mtu aseme huyu mtumishi nilimlea, mimi ulimlea wapi? Yaani kabla hujanilea ushakufa. Mlea wapi? Huyu mtumishi namjua wapi? Mimi sikujui. Kama kuna mtu alikuja kwenye sherehe hapo akasema watu wananijua wapi? Mimi. Yaani mtu ukishika tu mic ukatoa kahela fulani watu wanaanza kukujua. Vipi? Mtu ukawajua kweli? Wakati tunapambana wewe umelala. Wakati tunapambana unapiga punyeto. Tusema mimi. Wakati ulishapita. Mafanikio yana majira. Yaani kuna majira huwezi kufanikiwa, yaani ukikosa kosa kufanya. Yaani ukiona kuna vidalili fulani vya vijana, mpo vijana. Mpo. Yaani majira ya kufanikiwa yanakujaga mara moja tu. Ndio maana Waswahili wanasema bahati haijiru.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na kama huna uwezo wa kusaidia watu, wewe bado ni maskini. Utajiri ni kusaidia watu. Utajiri sio kuwa na hela benki. Ni kusaidia watu almost 10 20. Mimi leo waliokuwa wananisaidia, yani waliokuwa wananisaidia chakula mimi miaka ile. Wananipa chakula wakati mimi sina pakula, wananipa 10,000 wakati mimi sina pa kupata hela. Mimi ndio leo nawasaidia. Juzi akanipigia jamaa wangu mmoja, alinisaidia mimi wakati naishi maisha magumu sana. Alinipokea kwake, tukala msosi nini tukaishi. Ni msela tu, anaitwa Harini. Sema amina.
Amen.
Ana rasta. Anaongea ile kichaka chake, wewe vipi wewe inakuwaje yani mambo vipi? Yani niga niga au sio yani shemeji yangu au sio?
Sema amina.
Amina.
Alinisaidia huyo kaka. Ana rasta. Yaani ni mvuta bangi lakini mvuta bangi kistaarabu. Haleluya. Mimi nampenda hivyo hivyo kwa sababu alinisaidia kwenye maisha. Huyo bwana alinisaidia nikaa kwake, tukaishi kwake. Akaja mtesi wangu aliyekuwa anataka niishi maisha magumu, akaja kugonga hodi, anamwambia huyo simsaidie, la sivyo na kufunga polisi. Yaani mimi nisisaidiwe na huyo, eti nifukuzwe hapo. Mtesi wangu huyo mlogi. Sema amina.
Amina.
Sema mlogi tunamkanyaga. Mtesi wangu huyo anapiga hodi. Yaani mimi yaani nimetoka kwake, yaani kwake kanifukuza kama mbwa maskini wa Mungu, si ndio? Kwa sababu ana hela mtajiri, eti mimi nimekosea tu kama masharti fulani, eti nimekosea. Toka wewe, huwezi kukaa kwangu. Tena ananidhalilisha mbele ya watoto wadogo waliozaliwa 2000, maanko zangu mimi. Nikarushiwa begi nje. Nimerushiwa begi nje, Msamaria mwema anaitwa Hari akanipokea. Lukanda chali yangu wewe, siwezi kukuacha mwamba, wewe ni mwamba. Mchungaji Lukanda wewe, unajua sana kuomba yani, au sio? Kama niga. Anaongea hivyo na kumbuka baadhi ya maneno. Sema amina.
Amen.
I said noma sana chali yangu. I say akanipokea tukakaa, tumekaa mle, yani chakula alikuwa analetewa na kwa sababu alikuwa na duka la magari hapa town, hapo kule town kule. Kaletewa chakula pale. Tunakula msosi saa 6 usiku. Siku moja dogo akuleta mdogo wake sasa anaitwa Dickson. Dogo mbona hujaleta msosi? Blaza mimi sijapita kule nyumbani. Sasa tunakulaje? Una hata 10,000 hapo? Mimi sina. Jamaa yule alikopa kwenye nipige tafu akapewa 10,000. Tukatoka tukaenda hotelini tukanunua chips. Yeye ndo akanipa ile chips akanambia kula chali yangu aisee, wewe ni pasta ujae.
Amen.
Nikala pale tukamaliza, ananitia moyo, haya maisha ya pogo tu. Shemeji yako sasa amekufanyia unoka, wewe utakuwa neke au sio? Mimi nimekaa na wauni. Sema amina.
Amen.
Yaani nimekaa na wauni, anajua mimi ni mtumishi. Ukifika mtu anavuta bangi yao mle. Wanavuta, oya vipi? Yaani wanaingiza hata wanawake wanne. Mimi nimekaa kwenye sofa. Na wanawake wanasema, na wewe tukupe. Wanamwambia huyo ni pasteri, huyo mwache, huyo ni dingia jae, dingia jae. Nimepitia magumu sana mimi. Sema amina.
Amen.
Lakini sikufanya chochote. Wakati huo nimekaa hapo, shemeji yangu anasikia mimi eti niko pale. Anakuja na mwenyekiti wa mtaa, niweze amini. Ali, usio unakaa na huyu, mimi nimemfukuza kwangu, unampokeaje wewe? Mwache aondoke. Yesu roho mbaya hiyo.
Amen.
Wewe si uchawi huo. Akaanza kunitafutia njia sasa nirudi tena eti ninyenyekee. Tangu lini kanyenyekea mwanadamu wakati Mungu yuko juu? Yaani ilibidi yule ali akasema, "Ese, sionaga ni mtu ina roho mbaya duniani. Ili dingi lenye upara hili lina roho mbaya." Na wale majamaa wavuta bangi waongee kumtaja mtu vibaya, eti cheki lidingi libichwa lake lilivyopana. Nafikiri uwanja wa Taifa lina roho mbaya. Inakufukuzaje kwako wakati unakula kwangu, unalala kwangu? Au nimwamshie nini? Nikamwambia alikausha, kausha mjomba, kausha. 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 Nikamwambia Ali, mimi naondoka, ipo siku tutaonana. Ali akanipa mashati matatu. Mashati ya kuvaa, nilikuwa sina nguo. Ndio maana mimi leo natoa kwa sababu nilipewa.
Amen.
Amen. Akanipa mashati mawili matatu na suruali kama tatu. Hizi zitakusaidia mwamba. Najua ipo siku tutaonana. Mungu yupo inshallah. Ni Muislamu yeye. Anasema inshallah. Na mimi nikasema inshallah. Ona chema. Mimi kuanzia maisha yangu ya kukosa direction. Ndio nikaibukia tu Songea kwenye mji mmoja hivi. Mama mmoja akaniambia, lakini wewe ni mtumishi. Nilikataa. Nilikuwa nimenyoa bonge la kiduku, haleluya.
Amen.
Wewe ni mtumishi, nilikataa. Nisema na vyeti nitafutieni kazi. Walipambana kutafuta kazi, ilishindikana. Mjini. Huyu hapa haya. Tulikuwa na wewe. Kuna mwanangu hapa.
Ali habari ndio Alukanda mwamba mwamba. Nikachukua namba yake. Asitawasiliana naye. Siku moja alitukaza na tunaonana mjini hivyo. Siku moja akaniambia, "Ese, unajua wewe ni prophet tangu zamani." Akaniambia wewe ni prophet BL Njige. Sasa mimi najua maprofeti hamkosagi mafuta ya miujiza. Mkono wangu unaniwashawasha sana, nigea mafuta ya miujiza. Ali nilimpelekea mafuta kichupa kimoja, aliyatumia, akanipigia simu akasema, mwamba sisikii tena, yani nimepona kabisa, yani hii mafuta ni noma. Anaongea hivi, hata niongeaga anaongeaga hivi. Sema amina.
Amen.
Maisha yanaendelea. Ali aliyekuwa mimi ananipa msaada ana uhitaji wa mimi kumsaidia. Juzi ananiambia hapa nimeumwa sio mwezi mzima sijaenda kazini. Kuna muda nalala njaa kabisa chali yangu. Sasa hivi anaita chali, anaita Prophet BL. Nalala njaa. Ananizambara. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia taja namba. Yaani sikuwa hata na wasiwasi. Yaani kuna watu wakikuomba hela moyo unakuwa mgumu hivi. Lakini akati ananiambia pale nikashika simu. Anaongea huko na nimeshika simu. Nikamwambia taja namba, namba gani? Namba hii hapo zero ngapi? Nikaamua nimpe 500 nimsaidie.
Amen.
Ushaelewa 500? Eh?
Amen.
Aliruka ali akasema aisee, kumbe kutenda wema aisee. Alilia, aisee, Mungu akubariki. Mungu akawa analia kwenye simu. Kaambia itakusaidia lipia na kodi, maisha yaendelee. Tuko pamoja. Usifukuze watu, hujui kesho. Hujui kesho.
Yes.
Mimi nilipanga hata iniumi hela. Kwa sababu najua nilisaidiwa wakati wa dhiki. Sema amina.
Amen.
Aliniwezesha
Amen.
kujihusisha na kazi ya Mungu, na Mungu atajihusisha na kazi zako. Yaani unapojihusisha na Mungu atajihusisha na kazi zako. Amen.
Amen.
Namba 4, unaongeza siku za kuishi unapomtumikia Mungu. Mtu anayekufa kabla ya umri wake, huyo amepigwa na Mungu na sio shetani. Hata kama amempiga mchawi, maanake Mungu amemnyima ulinzi, adui kapata nini? Nafasi. Unaongeza siku za kuishi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 8. Tumalizie.
Sura ya 3 mstari wa 8 anasema, kwa kuwa sasa twaishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Tarudia, kwa kuwa sasa twaishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana.
Maana yake ni kwamba ya nani? Lakini unapotanga tanga, mara pombe, mara nini, ueleweki, mara uongo, mara si nini, si nini, lazima ufe. Kwa sababu Mungu anataka usimame katika utakatifu tu. Amen. Namba 5, maisha yako yanang'ara. Sema yanang'ara.
Maisha yako yanang'aa.
Soma kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Mwenye hekima Mungu humheshimisha zaidi na kung'ara zaidi. Aongozaye wengi kufuata haki.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi
Na hao waongozao wengi
kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
watang'aa kama nyota milele na milele. Ndio maana ukimtumikia Mungu lazima ung'ae. Kung'ara kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa unamtumikia Mungu unazeeka, wewe una mizimu ya ukoo. Yaani unamtumikia Mungu uso umejikunja. Sema amina.
Amen.
Mimi nina nzao 6 kwenye viuno vyangu aliyonipa Mungu. Lakini hatuwezi endana. Naweza ondoka leo nikaoe kwenye ukoo wako na kuogelea vizuri. Sibazo ni kijana. Nikisema niatoe haya maparapatu tutetesi tutisa. Sema amina. Ndio uliotuficha. Lakini wewe yaani ukija na kusalimia wewe, Kamo. Kamo. Alafu mimi naambiwa mambo. Wewe ni kamo. Sema amina.
Amina.
Leo kizazi cha leo watoto wadogo wanakunywa bia. Hapo ulishapiga bia ngapi? Muulize jirani yako, apiga bia ngapi? Mawazo. Tangu lini bia zikapunguza mawazo? Haribu ini lako ini. Ndio maana shetani ameleta starehe za duniani ili mfe mapema. Sema amina. Mimi nakula milo miwili kwa siku. Wewe unakula milo mitatu. Mimi hiyo na saa nyingine nakula huu. Tena nakula kwa usiku, nakula saa 7 au saa 6. Kwa sababu ya majukumu ya kiroho nilionayo, kuombea watu, kuhudumia watu. Napenda ukiona mtu anatoa, sio kwamba mimi Ali nilimpa hiyo hela ni kwamba sina hela sana. Hapana, kutoa ni moyo. Umeelewa? Kutoa nini? Na anayetoa sio kwamba anacho, anatoa ili aongezewe. Umeeleweka vizuri? Amen. Kwa hiyo unapoongoza wengi utang'ara. Mimi kuna muda naingia sehemu sijitambulishi. Sasa nasema mtumishi. Mimi nashangaa. Wewe ni mtumishi. Wewe ni mtumishi. Wa mayai. Yule mama nikaa namwambia oya oya, mayai ngapi? Madhari, madheri, madheri. Namchangamsha. Lakini wewe si mtumishi kabisa. Unaonekana wa kanisani kanisani sana wewe. Haleluya. Nini? Naongoza wengi kutenda haki, lazima ning'ae. Siongozi wengi kwenda jehanamu, naongoza wengi kutenda haki. Yako wewe, tenga chumba maalum cha Mungu kwenye sebule yako, yani tenga chumba maalum, chonga na kiti kizuri na meza nzuri, weka na Biblia kubwa kwa ajili ya Mungu. Baraka zitapungua nyumbani mwako.
Amen.
Mwezi wa 5, mizunguko ya fedha ninakamata kwenye biashara yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, mizunguko ya fedha ninaikamata, ninaikamata. Nakataa kuishi kimasikini, nakataa kuishi kiombaomba, nataka nimiliki cha kwangu kwa jina la Yesu. Hebu anza kuombea, kuombea, kuombea.
Neema yako na uwezo wako, tunakataa kuishi kimaskini kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa nguvu yako kwa amani, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa, tunakataa kuishi kimaskini kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa moto na kwa ndani, nakataa hizo roho za maskini.
Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe. Shayamande kusapaya lepa. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe.
Ya ukuta,
Unaozuia baraka zako, si kila ukuta unaozuia mafanikio yako ninauangusha leo.
kila ukuta unaozuia mafanikio yangu ninauangusha leo. Kikwazo chochote.
Unaona watu wanatoa ushuhuda hapa kwamba aliharibikiwa maisha, maisha aliharibika, akaja akachukua mafuta, sasa amepata muujiza wa kazi. Na mimi nimemwambia kupitia hiyo kazi, manake kazi hazitakoma kwake, pesa hazitakoma.
Amina. Amen.
Akienda na akaikumbuka hii madhabahu iliyomtendea, lakini akisahau na Mungu anamsahau. Sema amina.
Amina Baba.
Sema anafunguliwa zaidi. Upinzani wowote
Upinzani wowote unaoinuka kunizuia baraka zangu, ninauangusha huo upinzani, ninauangusha huo upinzani kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Mungu.
unaoinuka kunizuilia baraka zangu, ninauangusha huo upinzani, ninauangusha huo upinzani kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Mungu. Hebu anza kwanza kuangusha upinzani wako, ndipo nikuombee.
Kwa jina la Yesu Kristo, tunauangusha kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, tunaangusha kila upinzani ulioachilia kwenye maisha yetu ili tusiweze kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaangusha huo upinzani wa giza, huo upinzani wa mapepo, huo upinzani wa mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaangusha leo, hauna mamlaka tena, hauna nguvu tena. Kwa jina la Yesu Kristo, kila upinzani wote uliosimama juu yetu kwa jina la Yesu Kristo, ili tusifunguliwe. Leo tunaachiliwa, leo tunaachiliwa, leo tunaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya kwa moto na kanage, kwa moto na kanage. Huo upinzani, upinzani wa giza, upinzani wa kishetani, upinzani wa kimapepo, leo tunaachiliwa, leo tunaachiliwa, leo tunaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, leo tunaachiliwa. Ndipo ya leo ya esa kata ya baba ya ndipo sasa ya baba ya esa ya baba ya ndipo ya baba ya ya maka baba ya baba ya ndipo ya
Kusapa yale pa. Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe. Na iwe maombi, na iwe ibada, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Inua sauti yako mwambie na iwe maombi na ibada kwake Yesu. Sema na iwe, na iwe. Nakupa maombi yangu leo. Na iwe, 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 na iwe. Inua mikono yako, inua sauti yako, mwambie Yesu, sema na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako, na iwe, na iwe. Sema na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako, na iwe, na iwe.
Madhabahu iliyonifunga, iliyonishikilia, iniachie leo,
Iliyonifunga, iliyonishikilia, iniachie leo, iniachie leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu za nguvu za giza, madhabahu za kichawi zilizoshikilia uzao wangu, zilizoshikilia tumbo langu, ninaziangusha, ninaziangusha madhabahu za kichawi zilizoshikilia miguu yangu, zilizoshikilia nyayo zangu, ninaziangusha kwa jina la Yesu.
zilizoshikilia uzao wangu, zilizoshikilia tumbo langu, ninaziangusha, ninaziangusha madhabahu za kichawi zilizoshikilia miguu yangu, zilizoshikilia nyayo zangu, ninaziangusha.
Zinapasuka leo, zinapasuka leo, zinapasuka leo, zinapasuka leo, zinapasuka kwa mikono yako, zinapasuka leo, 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 zinapasuka leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaziangusha hizo madhabahu za ukoo, madhabahu ya baba, madhabahu ya mama, ninaipasua madhabahu ya kuumwa tumbo, madhabahu ya kuumwa tumbo, ya kuumwa kichwa, ninapasua, ninapasua.
Pasua, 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 kila madhabahu, pasua, pasua, pasua kwa moto na kwa
Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Piga piga.
Moto ya Yesu kwenye tumbo, tumbo ya moto, tumbo ya moto, tumbo ya moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto ya Bwana, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto.
The word of God says that cast thy burden upon the Lord, and he shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved. He is always faithful to what he says.
Lakini kuna muda ufurahii kuwa na mume wako.
Ndio.
Umetokea wapi?
Lakini
Ulikuwa na biashara gani ya kusafirisha?
Sijawahi kupata kazi ya biashara kusafirisha.
Haujawahi. Maana yake Mungu ananiambia unatakiwa ufanye biashara ya kusafirisha. Mimi sio wa kwanza kukueleza hivyo. Kuna mtu alitaka kulinganisha na biashara ya kusafirisha mizigo mikoani. Ni kweli? Sema nenda zaidi.
Sijapata.
Kama hujampata unaenda kumpata, si unabii umeshafunguka hapa. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa nauza tu vibanda, saa zingine
Vibanda vya duka
vya nyanya.
vya nyanya.
Saa zingine naenda nachukua mitumba, lakini biashara
Kwa nini unaotaka ndoto unauza duka?
hata sijui baba.
Unaotaka ndoto unauza duka?
Hapana, sijawahi kuuza.
Hapana. Maana yake wewe unapaswa kwenda kuuza duka, maana yake utakuwa ufungue biashara ya duka kubwa.
Sawa baba,
Lakini channel hazipo. Unaahidiwa lakini watu hawatimizi. Yaani wewe unaahidiwa fedha kwa ajili ya mtaji lakini hauioni.
nisaidie,
Ni kweli?
nisaidie baba. Sijawahi kupata huyo mtu, lakini
Njia zako nazifungua, sema amina. Nikiongea kitu hakipo kwa yaani wa kuahidiwa vitu na kutimia, lakini haujawahi kuahidiwa, maana ulikuwa umefungwa ili watu wasikuone. Sasa leo mimi nikiongea, maana yake nakufungua sasa kwenda kuonekana.
amina baba,
Naikumbuka wewe ulipoteza, maana yake hiyo nguo.
na watoto wanne.
Watoto wanne unahitaji kuzaa. Miaka ya nyuma kadhaa iliyo ukiwa unaoga, chanzo ni hiyo nguo.
Uko naosha. Eh,
Nataka nikupe matukio sasa uelewe. Chanzo ni hiyo nguo ulioipoteza.
nisaidie baba.
Maana yake wewe mikono yako huwa inawasha,
Sawa kabisa baba,
na ikiwasha mikono yako hamna unachopokea.
kabisa.
Na ukipata hela kwenye mikono yako haiendi kwenye lengo ulilotaka, inaenda tofauti na mpango wako.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Leo nimefungua mikono yako kwa jina la Yesu. Leo umefunguliwa kwa jina la Yesu. Sema nenda zaidi.
Nenda zaidi mtu wa Mungu.
Sema tabiri.
Tabiri, tabiri zaidi.
Naona ulienda kwa mganga
Ndiyo baba.
kwa ajili ya nini?
Kwa ajili kwa sababu mume wangu alikuwa ananisumbua ndio maana nikaenda
Ndio maana nikasema ndoa yako ipo, lakini ndoa uifurahii.
kabisa baba.
Yaani una ndoa lakini uifurahii. Kuna wakati unamkwepa hata kwenda uwanjani.
Kabisa. Ndiyo baba.
Ushajua maana uwanjani?
Ndiyo baba.
Unajua tuliooa tunajua maana uwanjani. Sema nenda zaidi. Sema dhama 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 dhama.
Sema, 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 sema.
Kuna mwanamke analeta utata kwenye ndoa yako.
Sijui baba. Nisaidie baba.
Sema nenda zaidi. Na mwingine sio ya kuongelea. Mwingine ni hekima sana. Naona vitu vingi kwenye ndoa yako vinavyoendelea kwa siri, ila wewe hujui.
Nisaidie baba.
Hapo ulipokuwa ungekuwa umeshajenga. Umejenga?
Ndiyo nimejenga.
Umejenga na mume wako.
Ndiyo baba.
Una nyumba ngapi?
Ina nyumba ya viwili na sebule.
Mna nyumba ngapi? Nyumba ngapi? Umejenga nyumba ngapi?
Kuna nyumba moja na kuna nyingine tumeinua hivi. Kwa haijaisha.
Lakini haiendelei.
Ndiyo baba.
Kila mkitaka kuendeleza
Kuna yaani kinakuja kipingamizi fulani.
hicho kipingamizi nimeshakiondoa kwa jina ya kwenye ndoa yako.
Amina. Amina baba.
Umeshafunguliwa, mpe watoto wamemkataa. Na nasikia sasa niambia watoto wake wamemkataa. Tena wanamwambia maneno magumu.
Vijana watatu na wa kike mmoja.
Na wanakwambia maneno magumu.
Wanasema mimi ni mchawi kwa ajili ya kuokoka.
Sasa maneno magumu. Mpe Yesu makofi.
Piga Yesu makofi.
Na wewe sio mchawi, mimi ningekuumbua hapa. Wanasingizia tu watoto wako.
Asante baba.
Kuanzia leo wanaenda kukukumbuka.
Amina, nisaidie baba yangu.
Kuanzia leo wataanza kukuhudumia.
Nisaidie baba yangu.
Kuanzia leo wataanza kukusaidia kama mama yao mzazi kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo roho ninaiangusha kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyokufunga mwanamke. Haya! Yesu makofi. Sema nasaidiwa.
Saidia.
Watu wanateseka sana. Vijana mnazaliwa mnakataa wazazi wenu. Mna laana gani?
Nimewasomesha kwa shida, kwa kuuza kuni na kukaanga samaki.
Naona unateseka.
Ninashukuru wa mwisho nimemsomesha kwa shida mpaka akaenda Moshi yuko wachungaji wakamsomesha huko huko, ndio anayenisaidia, yuko bandarini anafanya kazi.
Watoto wamezaa alafu anahangaika huko.
Bwana Yesu nisaidie kupitia mtumishi wako
Na huyu anayekusaidia atatajirika sana, huyu anayekusaidia.
Baba. Amenisaidia kuuza kuni na Kome kwenye kitanda, nyoka wanaingia, wananisomea kila siku. Baba nisaidie.
Leo unakombolewa leo. Yesu makofi mengi. Yesu makofi mengi.
Nisaidie baba, nisaidie baba, nimechoka, nateseka, Natukanwa mpaka Yesu nisaidie.
Unaishi wapi mama?
Naishi Nyasaka, karibu ya soko la Umari. Mimi nashangaa kufika hapa, nashangaa kufika hapa, nashangaa kwa sababu Ijumaa nilikuja nikaishia njiani.
Yaani hilo soko litakuwa la kwako, sio la umma tu.
Leo nimekuja njia sikuipata, nimejiburuza kwenye korongo la pale, njia sioni, lakini namshukuru Mungu aliyenileta mahali hapa. Leo
Leo unatoka na majibu yako wewe mama wewe. Leo unaenda kuishi kwa raha. Umekumbukwa na Bwana Yesu. Yesu makofi mengi maana amekumbuka. Shangilie Yesu kwa makofi. Nakumwagia ya mafuta. Nyote naenda mwache.
Acha kubujika. Umeanguka mara nyingi sana wewe kwenye uzinzi.
Moto ongezeka.
Naona aibu. Utamtafuta. Mimba ya ngapi hiyo? Unakojoa mkojo wa njano pamoja na mimba hiyo ulionayo. Eh? Unakojoa mkojo wa njano, mimi naona hapa wewe. Mkojo wa njano sio mweupe. Eh? Wewe umesema hapana. Mwanzo umenionyesha. Maana yake mtoto wako unaweza ukajifungua kwa majanga. Mimi miezi mingapi? 7 au 2? Miezi 8. Sema neno zaidi.
Nenda zaidi baba.
Sema saba. Sema fichua. Maana yake hii mimba utazaa mtoto, lakini mtoto naona atakuwa amekufa. Kwa sababu siku moja ulikunywa dawa ya kienyeji. Eh? Eh?
Ni kweli anakiri mtu wa Mungu alikunywa dawa.
Hiyo dawa ya kienyeji ndio itakayokuua mtoto wako. Kwa hiyo tufanye nini? Utazaa mtoto akiwa salama. Mtoto cheza! Amecheza? Eh? Huyu hapa anacheza. Eh? Eh? Mtoto amesikia sauti ya nabii.
Never let me down. Hey,
Indomitable warrior, you cannot be defeated.
Adonai,
Adonai, we glorify your name.
Indomitable, you cannot be defeated.
Indomitable you cannot be defeated.
Yeah.
I put my trust in
You will never let
You will never let me down.
Indomitable,
Indomitable warrior, you cannot be
Indomitable warrior, you cannot be defeated. Adonai, we glorify your name. Indomitable warrior, you cannot be defeated. I put my trust in you. You will never let me down. Indomitable warrior, you cannot be defeated. Hey, Adonai, we glorify your name, Daddy. Indomitable warrior, you cannot be defeated. I put my trust in you. You will never let me down. Yeah. You never let me down. You will never let me down. I put my trust in you, Daddy. Hey, who can battle with the undefeated God? Hey, God. All power in heaven and earth belongs to Him. Hey, Baba, oh, you're the changer of my destiny. Adonai, we worship you today. Hey, oh Lord, invincible is your name. Unshakable, yeah, that is who you are. In the midst of the storm, Lord, all I need is you, Daddy. I put my trust in you. You will never let me down. Hey,
Indomitable warrior, you cannot be defeated.
Adonai,
Adonai, we glorify your name.
Indomitable, you cannot be defeated.
Indomitable you cannot be defeated.
Yeah.
I put my trust in
You will never let
You will never let me down.
Indomitable
Indomitable warrior, you cannot be defeated.
Adonai,
Adonai, we glorify your name.
Indomitable warrior.
Macho hayo mafuta yanapaka kwenye macho. Leo usiku utaona wachawi. Haleluya. Amina. Haya mafuta yana upako. Fungua tu uone unaona nini mbele yako. Yes. Yesu makofi. Haya mafuta yanaingia kwenye macho. Leta.
Baba, huyu mtoto anafanya kazi za ndani, naomba msaidie.
Ndio maana bwana akauliza anaelewa. Nimeona kama matendo. Mwalimu, unaishi wapi? Bosi wako yuko wapi? Yuko hapa. Unajibora chakula. Hao wanaofanyia kazi wazazi wako wanajua.
Baba
Jicho la kinabii limekataa. Huyo mtoto namuombea.
anasali hapa baba, ili anafanya kazi.
Angalia. Ni mwanangu huyo. Anaitwa nani?
Naitwa Neti.
Yesu ni nani? Watano.
Amina baba.
In the month of June.
Amina baba.
Baraka zako
Amina.
ni mwezi wa kutokelezea.
Amina baba.
Sema sitabaki kama nilivyo.
Kama nilivyo.
Nitamilikishwa mafanikio.
Nitamilikishwa mafanikio.
Adui wote
Adui wote watakimbia.
watakimbia. Watesi wangu wote
Watesi wangu wote watakimbia.
watakimbia. Watakimbia.
Watakimbia.
Sema mimi ni wa juu.
Mimi ni wa juu.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nitamilikishwa na
Ndiyo baba, nakiri.
Mwenye mtoto anatakiwa niombe.
Come on, celebrate, celebrate.
Nenda kapokea fedha. Uondoke. Roho za umaskini, roho za mikono kuwasha. Pokea. Pokea. Naamuru mambo afanye maajabu wiki hii. Mwezi wa tano. Mwezi
Hana biashara baba, anafanya kazi hotelini. Hana biashara, anafanya kazi hotelini. Ameajiriwa baba.